Of course mimi naitwa Ali, karibu kwenye exclusive interview na mwanangu wa damu mchambuzi Maki. Tunapiga na story na kuja vitu vingi. Maki, inakuwaje?
Fresh Bindalen, uko poa?
Mungu ni mwema sana. Leo bwana, tumeona Simba wamemtambulisha chuma kutoka Serbia, Dejan. Ameonekana akiwa na rekodi nzuri na huenda ndio mvaaji wa viatu vya Kagere au Mugalu. Unazungumzaje usajili wake, lakini pia unamzungumzaje Dejan?
Kwanza ni moja ya usajili ambao umekuja wakati Simba bado wana furaha ya kupata jezi licha ya changamoto ya hapa na pale, lakini ni moja ya wachezaji ambao nimejaribu kupitia statistiki zake katika msimu huu ambao umeisha, nazungumzia 2021 2022. Dejan amecheza mechi 19 katika michuano yote na ameweza kuscore goli kama takriban goli 6 sikosei. So kitu kidogo kwa ligi ya Serbia kwa sababu japo sio kwamba ni level kubwa ya kuwa na mshambuliaji ambaye ana rekodi ya kutisha, lakini ukitazama na age yake miaka 28 bado ni umri sahihi wa kuendelea kucheza soka la ushindani, licha ya kwamba inategemeana na jinsi ambavyo ataafodi mazingira ya Tanzania, kwa sababu anatoka Serbia anakuja kucheza Tanzania. Tunajua unapotoka sehemu nyingine kuja sehemu nyingine kunakuwa kuna vitu tofauti tofauti ambavyo unaweza kukutana navyo, lakini pia ni kitu ambacho Zoran Maki pia ni mmoja wa watu ambao wanahusishwa kwamba ni usajili ambao wamehusika kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya kumleta mshambuliaji huyu, na nadhani Simba amefanya hivyo kwa sababu huenda Adil Manzoki pia likaa labda bado lina gap kidogo kwa ajili ya kuweza kushusha saini katika klabu ya Simba, lakini ni Dejan nikimtazama kwa umbo lake, kwa age yake na statistiki zake, jinsi ambavyo anaonesha kwa sasa kwenye makaratasi na nidhani nikasema kwamba ni mchezaji ambaye ana deserve kuja kuisaidia Simba katika kipindi hiki katika michuano ya ndani na ya kimataifa. Kikubwa ni yeye kuja kuonesha kile ambacho anacho, kuja kuaminisha watu kwamba sikuja Simba kwa bahati mbaya, sikuja Simba kama mchezaji wa majaribio, nimekuja Simba tayari nikiwa nimesign Simba. Kilichobaki ni kuaminisha mashabiki na kuonesha kile ambacho binafsi anaona ni wakati sahihi wa kuweza kuihudumia Simba.
Mara nyingi tumekuwa na utamaduni wa kuwachukua makocha kutoka nchi ya Serbia. Alishakuja Papic nafikiri alikuwa ni Mserbia, aliwahi kufundisha Young Africans. Sasa ni zamu ya wachezaji. Unaamini kuna vitu ambavyo Papic ameenda kuvitangaza vizuri katika nchi yao kuhusiana na ligi yetu ndani?
Yeah, kwa sababu leo hii watu wa Serbia watakuwa wanataka kumtazama Dejan kuja kufanya nini ligi ya Tanzania. Na hii nadhani Simba ameendelea kuipa thamani ligi yetu kwa kile ambacho amekifanya katika michuano ya kimataifa. Goli bora tu la Sakho tayari limefungua pia mipaka wachezaji wengine ambao kila mmoja anatamani kuona kuna kitu gani Tanzania, kuna kitu gani katika ligi ya Tanzania, kwa sababu kwa kile ambacho amekifanya Afrika nzima, kuna miamba ya soka, kuna wachezaji ambao wanasajiliwa kwa pesa nyingi sana na wanalipa mishahara mikubwa, lakini Simba imeweza kutoa mchezaji ambaye amefunga goli bora. Kwa hiyo kila mchezaji anakuwa hana doubt ya moja kwa moja kufikiria why nikacheze Tanzania, haijalishi ni ligi aina gani, lakini ni ligi ambayo inaonekana ina ushindani na itakuwa ina impact kwake katika maisha yake ya soka. Issue ya Dejan kuja Tanzania au ya Papi kwenda kuitangaza Tanzania, of course hiyo ni lazima. Mtu yoyote ambaye anatoka katika nchi nyingine kwenda kucheza katika nchi nyingine, basi ni haki kwamba mashabiki ambao wanamshabikia au wananchi ambao wapo katika taifa hilo, basi ni kama vile anahama nao, kwa sababu unapokuwa nje ya nchi unakuwa unaitangaza nchi yako, lakini pia unakwenda kuongeza kitu kwako, kwa sababu sidhani kama Dejan atakuja kuonesha performance nzuri, huenda pia ni nyota ambao watakuwa wanaangalia na timu ya taifa, watakuwa wanaangalia na timu nyingine tofauti tofauti kuja kuongeza kitu katika nchi yake. So far ni kitu bora, lakini pia kwangu niseme kwa sasa ambacho tunatakiwa kuongeza nguvu ni kwa wachezaji wetu nao kuongeza jitihada, wasifurahia mafanikio ambayo wamekuwa wakiyapata kila siku wanapokuwa nyumbani. Ni wakati na sisi wachezaji wetu kujituma kwenda huko kwa wenzetu ambako wanakuja huko kwenda kuonesha kitu ambacho kila mmoja anatamani kuona tunakuwa na timu ya taifa imara zaidi.
Sawa, usajili wake umekuwa kama surprise kwa mashabiki, na tukiangalia namba zake mechi 19 goli 6. Unaamini ni wastani mzuri wa mshambuliaji kuja kucheza klabu kubwa ambayo ina ndoto ya kuweza kubeba kombe la Afrika?
Yeah. Of course. Nirekebishe kidogo, amefunga goli 5 katika michuano ya 2021 2022. Kikubwa nishazungumza Simba ana washambuliaji tofauti tofauti, ana Moses Phiri, ni mzoefu kwenye michuano ya kimataifa, lakini ni mzoefu katika soka la Afrika. So far wana John Raphael Bocco, ni mchezaji mzawa, lakini ni moja ya mastriker hatari kutokea katika ligi yetu ya Tanzania bara. Lakini pia wana Habibu Kiyombo, ni kijana ni mzawa, Nadhani kuongezeka kwa Dejan kuna kuja kuongeza chachu. Ili uwe na timu bora, lazima uwe na wachezaji ambao watampa changamoto mwalimu. Kila mmoja kuonesha kitu ambacho anacho kwa mwalimu, kila mmoja kuonesha kile ambacho anatamani kukionesha mbele ya mashabiki wa Simba Sports Club. Lakini kikubwa ambacho naweza nikasema, uwanja wa mazoezi ndio hukumu ya kila mmoja kumwaminisha mwalimu, kwa sababu naamini kila siku kwamba kwenye uwanja wa mazoezi ambapo kila mmoja anakuwa anaonesha kile ambacho anacho, ndio sehemu pekee ambayo ni ngumu kuliko kwenye pitch. Kwenye pitch tunakwenda kufanya marudio yale ambayo tumeyafanya tukiwa kwenye mazoezi. So far usajili wake ni kama surprise, kwa sababu niliona wakati Simba anazindua jezi wakasema kwamba saa 9 pia watafanya jambo lao, na mwisho wa siku Dejan ambaye ni mshambuliaji anakuja kuongeza ile ya idadi ya nyota ambao wamesajiliwa na Simba msimu huu, na anaingia kwenye rekodi ya wachezaji ambao watacheza Simba msimu huu. Kikubwa mimi ninachoamini, Simba amefanya research, na ukiangalia namba hazidanganyi. Amecheza mechi 19 msimu huu, ameweza kuscore magoli 5, lakini ana kadi za njano 3. So kwa mshambuliaji ni kitu sahihi, kwa sababu huwezi jua amecheza kwa dakika ngapi, sikuweza kulifuatilia hilo, lakini kwangu niseme sio rekodi mbaya sana, lakini pia sio rekodi nzuri sana. Kikubwa ni yeye kuja sasa kuja kuwaaminisha watu, haijalishi kwamba amescore magoli mangapi msimu uliopita, kwa sababu amekuja washambuliaji hapa Tanzania wakiwa hawajawa wazuri huko walikotoka, lakini wamekuja wameonesha kwamba wana kiwango bora na wameonesha ukubwa wa kile ambacho wameaminiwa kuja kukionesha katika vilabu.
Sawa, unahisi ule usajili wa Singida United kujaza wa Brazil ukimwasukuma kwa namna moja nyama nyingine Simba nao kwenda kuleta wazungu?
Nadhani Simba si mara ya kwanza, walikuja wa Brazili wakafanya vizuri, lakini majeraha yalimuondoa Vieira kama sikosei. Fraga ni moja ya wachezaji bora kutokea katika ligi yetu ambao wanacheza amini wa Brazil kutokea katika ligi yetu. So far kuongezeka kwa nyota tofauti tofauti wa kigeni, wazungu ama wenye mataifa tofauti tofauti, kwa sababu watu wanakuwaga wana kawaida moja kwamba mtu ambaye ana rangi nyeupe hawezi kuja kuafford kwenye ligi yetu kutokana na vile ambavyo anaonekana. Lakini mimi nachoamini kikubwa ni performance ya mchezaji. Mpira sasa hivi sio mpira ule wa zamani kwamba tutumie nguvu nyingi. Mpira upo kwenye makaratasi, mpira ni akili. Nadhani watu wameona kwa Singida United nyota ambao wako pale. Jala Junior ni moja ya wachezaji ambao ni hatari sana, na nadhani ni kitu ambacho kinaongeza chachu kwa wachezaji wengine na vilabu vingine kuja kuamini kwamba hata wao wanaweza kuja kuonesha kile ambacho wanacho. So far lote linaweza likatokea, lakini kwa sasa wacha tusubiri tuone. Mwisho wa siku kwenye pitch ndio kutakuja kutoa hukumu ya kile ambacho watu wanakitegemea kukiona, kwa sababu yeye uzuri wake ni striker. Tuliona Yanga alifanya hivyo kipindi hicho akiwa na Maximo alikuja hapa, alikuja Jaja, alikuja Coutinho, tukaona uwezo ambao anaonyesha Yanga akina Simon Msuva.
Wilson Jaja.
Coutinho aliweza kufunga magoli mawili mechi ya ufunguzi tu dhidi ya Azam na Msuva akaweka. So far ni usajili tofauti tofauti ambao umekuwa na muendelezo, na naamini kadri siku zinavyoenda watakuja wengi sana wazuri kutoka Ulaya, kutoka wapi. Kikubwa ni kuongeza thamani ya ligi yetu, lakini mimi bado nalia pale pale kwamba wachezaji wetu pia wana nafasi ya kupeleka competition kubwa kwa hawa nyota ambao wanakuja kuongeza chachu kwenye ligi yetu.
Unatamani kesho kumuona Dejan katika uwanja wa mechi dhidi ya St. Joseph?
Yeah, kwa sababu wote ni wachezaji wa Simba na naamini wote watacheza kesho. Kikubwa kwa sasa nadhani kila mmoja angetamani kuona nyota wake wote ambao wamesajiliwa msimu huu kesho wanacheza, na ni kiu ya mashabiki wa Simba, kwa sababu wanawajua wakina Nyoni, wanawajua wakina Onyango, kila mmoja anatamani kumuona Okwa, anatamani kumuona Okla, anatamani kumuona Dejan, anatamani kumuona Phili kwa mara ya kwanza akiwa kwenye pichi. So kwa kesho hatuwezi, kwangu siwezi kumhukumu mchezaji kwa mechi moja, kwa sababu ni mechi ambayo mwalimu hapeleki moja kwa moja mawazo yake ya kupata alama.
Sawa, jana tuliona mechi ya siku ya Mwananchi, Yanga dhidi ya Vipers.
Yanga.
Yanga alipoteza kwa magoli 2, lakini jicho la watu wengi sana walienda kutizama Aziz Ki. Kwa dakika alizocheza Aziz Ki kwa kuingia sabu, nini ulikiona kwa Aziz Ki na kitu gani ambacho huenda Aziz Ki akakiofa kikubwa katika msimu ambao anaenda kuanza?
Kwanza niseme katika kipindi ambacho Nabi anakosa usingizi ni katika kipindi hiki. Licha ya kwamba kuna nyota wana deserve kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Young Africans msimu huu. Yanga ni wapongezi, wamecheza vizuri sana, wamejitahidi, wameonyesha yes ni timu ambayo ina kitu msimu huu.
Yanga itabaki kuwa bora katika kipindi hiki cha karibuni kwa sababu usajili ambao umeufanya, unaona wote wana deserve kuwa katika kikosi cha Yanga, lakini changamoto ni kwamba kuna wachezaji ambao wamewakuta nao wana uwezo, uwezo wao haupishani sana. Lakini kwa swala ambalo umeuliza kuhusiana na Aziz Ki, kwangu niseme Aziz Ki ni mmoja ya wachezaji ambao Young Africans hawatajutia kuwekeza pesa kwake, kwa sababu kwa jinsi ambavyo amecheza kwa kipindi cha dakika 45, kwa uwezo aliouonesha, kwangu niseme ni moja ya wachezaji ambao watamsaidia sana Nabi katika kipindi hichi ambacho haswa Yanga focus yao kubwa ni michuano ya kimataifa. Yanga sasa hivi wanacheza katika pressure kubwa licha kwamba michuano ya kimataifa itaanza kati ya Septemba 9 mpaka 12, katikati hapo ndo mechi za awali zitaanza. Niseme kwamba kwa kiufupi, kikubwa nadhani nikamzungumzia Aziz Ki ni moja ya mchezaji ambaye jana kwa performance ambayo ameonyesha, licha ya kwamba jana wachezaji wengi wa Yanga kama walifuatilia hawakuwa wana focus sana na matokeo. Jana ilikuwa ni siku ya burudani, jana ilikuwa ni siku ya kuwafurahisha mashabiki kwamba tupo, na kila mmoja alikuwa akionyesha uwezo wake kwa namna moja ama nyingine. Hata kama ulikuwa na touch ambazo zilikuwa wanacheza, ni touch ambazo zilikuwa zinaonyesha yes of course wamekuja kuonyesha mashabiki kwamba tupo na mjiandae kwa mazuri ambayo tutakwenda kuyafanya msimu unaokuja. Kikubwa, Aziz Ki ni mchezaji mmoja, ndio maana hata umeona kwenye usajili wake ni mmoja wa usajili ambao uliimbwa sana kwa kile ambacho wengi hawakutegemea kumuona kama angecheza Young Africans. Aziz Ki ni mmoja ya wachezaji bora ambao wanaweza akacheza katika vilabu vitano bora barani Afrika kwa performance ambayo ameonyesha jana takriban dakika 45 za kipindi cha kwanza. Lakini kikubwa ni jinsi ambavyo Nabi atakwenda kumtumia, kwa sababu Aziz Ki ameonekana ni mchezaji ambaye anaweza kucheza nafasi mbili tofauti anapokuwa kwenye pitch au zaidi ya mbili anapokuwa kwenye pitch. Umeona kuna wakati alikuwa anacheza winga, kuna wakati alikuwa anacheza mtu wa katikati kama namba 10, lakini zote alikuwa anacheza vizuri. Lakini angalia pasi zake ambazo alikuwa anacheza. Ndio maana nakwambia kitu ambacho Yanga sasa hivi atapata tabu kocha Nabi ni kutafuta first 11 ambayo itakuwa ni first 11 ya kuaminika, ambayo naamini itaendana na kasi ya baadhi ya nyota ambao wapo katika kikosi cha Yanga. Ukiangalia touch ambazo alikuwa anagusa Gael Bigirimana wakati anapokuwa na mpira, ni mchezaji ambaye anakuwa hana mambo mengi anapokuwa na mpira. Jicho lake ni moja, anapeleka pasi sahihi sehemu sahihi, lakini angalia pasi ambazo alikuwa anacheza Aziz Ki, pasi ambazo nasema yes, huyu ni mchezaji ambaye anastahili kucheza katika Young Africans katika kipindi hiki ambapo tunahitaji kuwa na vilabu ambavyo vina nyota ambao wanaleta changamoto hasa katika michuano ya kimataifa. So far Yanga wanastahili pongezi kwa msimu huu kwa usajili ambao wameufanya, ila kikubwa marekebisho yapo katika kikosi, haswa katika eneo la ulinzi. Young Africans wanatakiwa kujua kwamba licha kwamba una kuanzia katikati kwenda mbele una watu mahiri na bora, lakini michuano ya kimataifa ni michuano ambayo unaweza ukapoteza goli la kwanza, mwenzao akaja akalinda, matokeo yakabaki hivyo hivyo. Kikubwa ni katika eneo la ulinzi kuhakikisha kwamba wanafanyia marekebisho, kuwakumbusha wachezaji, kwa sababu siamini katika muda ambao umebaki kama kutakuwa na suggestion ya kuongeza mchezaji ambaye atakuja kuongeza nguvu katika backline ya Young Africans.
Licha kwa Yanga wamepoteza michezo miwili, kitu gani ambacho ulikisoma katika mchezo wa jana?
Michezo miwili mimi kati ya upi na upi?
Kupoteza kwa magoli mawili, ni kitu gani ambacho ulikisoma?
Kikubwa mimi ambacho sasa nikasema mwalimu amba approach yake ilikuwa ni kwenda kuangalia wachezaji wake. Kikubwa na hicho ndo ambacho mwalimu aliingia nacho. Ukitazama kuna wakati ulikuwa unaona kabisa sababu ambazo alikuwa anafanya ilikuwa ni kuona jinsi gani ambavyo anaweza karoteti kikosi, kila mmoja kumpa nafasi ili kwenda kukaa na daftari lake kuona ni nani atadeserve kuanza first 11 ya Young Africans msimu ambao unakwenda kuanza hivi karibuni. Kwangu mimi ambacho nimekiona kwa Nabi ni kuandaa tu wachezaji wake, kwa sababu kuna wakati uliona Faisal anafosiwa mpaka kucheza winga, kitu ambacho unaona kuna wakati Yanga walikuwa wanakatika kabisa, lakini mwalimu alikuwa yeye, kwa sababu jana kila mchezaji alitakiwa kucheza, lakini hauwezi kuwachezesha wote katika mechi, licha kwamba washabiki wanataka furaha, lakini mashabiki pia walikuwa na shauku kubwa ya kuona nyota wao wapya, haswa Aziz Ki, Bigirimana, lakini namzungumzia Russell Kambole, lakini pia Lomalisa. So far mwalimu kwa sasa watu wanaweza wakazungumzia kwamba Yanga bado ana kazi kubwa ya kufanya, lakini no, mimi nadhani kitu ambacho kitakuja kutoa taswira ya Young Africans ni katika mchezo wa ufunguzi wa ligi, kwamba itakuwaje kati ya Simba na Yanga, na hapo ndo ambapo ndo tutakuja tutaanza kutoa comment za namna moja ama nyingine, kwa sababu sitaki kuona kama Young Africans watakuja katika mchezo huo kama ambavyo wamekuja jana. Kutakuwa na utofauti mkubwa hasa kwenye kikosi, na wengi hawakutegemea kama Young Africans wangeanza katika kikosi cha jana wakiwa na wachezaji wote ambao walikuwepo katika msimu uliopita. Wengi waliona kama Yanga angeanza na full mkoko ambao wanao katika kikosi, lakini no, mwalimu anakuwa na approach yake, mwalimu anakuwa na mtazamo wake. Katika kipindi cha mechi ya jana haikuwa ni mechi ambayo ina pressure kubwa, licha kwamba kila mchezaji ana doubt na ana uwezo wa kufanya kile ambacho anacho ili kuhakikisha kwamba anaonesha kwa ajili ya kumwaminisha mwalimu. Kumbuka sasa hivi kunakuwa bado kuna allocation ya namba ya kikosi cha Young Africans. Kila mchezaji Anataka kumwaminisha mwalimu kwamba ana deserve kuanza first 11.
Tumeona jana Dennis Nkane the Wonder Kid alikuwa wa moto sana. Ni kwa sababu ameona kuna ongezeko jipya la wachezaji.
Yeah, of course. Na si tu mawazo kwa Dennis Nkane. Mwangalie Jesus Moloko atakuwa katika hali gani sasa hivi katika kikosi cha Young Africans. Kwa vile ambavyo unakitazama kikosi cha Young Africans. Kila mmoja anadhani katika kipindi hiki ana nafasi kubwa sana ya kutumia chance ambayo anakuwa anaipata anapopewa na mwalimu, kwa sababu ukitazama yupo Bernard Morrison ameingia, nadhani kila mmoja ameona kwamba Morrison ni mchezaji wa aina gani na ni mtu ambaye anahitaji kuonesha kile ambacho anacho anapokuwa katika pitch. Nadhani mwalimu pia bado ana maswali mengi, ndio maana nikasema kwa sasa tusubiri tuone mechi tatu za ligi za kwanza tuone. Lakini mimi ambacho naweza kusema kwa sasa wachezaji ambao wapo Young Africans kila mmoja katika nafasi yake ahakikishe kwamba unapopewa nafasi na mwalimu ni kikubwa ni kuongeza juhudi kufanya kile ambacho mwalimu amekuagiza, ikiwezekana kwa namna moja ama nyingine ongeza cha kwako ambacho nadhani kitakwenda kumridhisha mwalimu ili kwenda kumwaminisha katika kupanga katika first 11 ya Young Africans msimu huu.
Tumeona jana kocha alianza na Eric T Makambo, baadaye akatia Mayele, lakini kwa taarifa kwamba Kambole alikuwa anaumwa ndio maana hakuweza kucheza. Ulichomtazama Mayele, ulichomtazama Makambo, ni nini ambacho kilikosekana msimu huu na msimu huu unakihisi kama ameenda kukiongeza?
Mayele bado yupo katika ubora wake. Mayele bado yupo katika ubora wake. Kikubwa ni kwa Heritier Ebeneza Makambo kuongeza umakini, kwa sababu katika vitu ambavyo Makambo anatakiwa kuvitumia ni katika mechi kama hizi. Mechi hizi ni muhimu sana kwake. Ukiangalia chance ambazo zilikuwa anapata Heritier Makambo katika kipindi cha kwanza ambacho alicheza, nadhani kulikuwa na haja kubwa ya kumwaminisha mwalimu kwamba hata mimi nina uwezo wa kuanza na kuisaidia Young Africans, lakini bado naona umakini kwa Makambo bado haujarudi kama ule ambao watu walikuwa wanategemea, lakini bado ana muda wa kujiuliza maswali mengi kwa sababu michuano bado ipo mingi, lakini kubwa ambalo naweza nikasema mwalimu kumwaminisha ni pale ambapo anakupa wewe imani ya kwenda kumuonesha, kwa sababu ligi inapoanza sitegemei kuona ama sitarajii kuona kama kuna mwalimu yoyote ambaye ataona kwenye uwanja wa mazoezi humuoneshi kitu atakwenda kukupa nafasi ya kwenda kuonesha katika dakika 90. So far Kambo jana alicheza vizuri, alionyesha kwamba ni mchezaji ambaye ana deserve kucheza Young Africans, lakini kikubwa ni alishindwa tu kutumia nafasi ambazo amezipata. Kwa kikubwa ongeze umakini, lakini Fiston Mayele kwangu no doubt ni mmoja ya wachezaji ambao nadhani hata Kambole popote alipo jana kama alitazama mchezo atakuwa anafikiria na moja nyingine aje na njia gani ili kuja kumngoa Mayele katika ufalme wake Young Africans.
Bwana, niseme asante kwa timu yako.
Shukrani sana.